Wazalendo, ACT Wazalendo, mpo? Mko tayari? Mko tayari? Na mimi niko tayari vile vile. Ndugu wananchi, baada ya kumsikia kiongozi wa chama, kuna haja tena na mimi kusema kitu? Hakuna eh? Hakuna haja tena eh? Bwana we. Haya, mimi niseme nini? Basi nasema kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu kwa kutuwezesha kuweza kukutana hapa katika mkutano huu wa ufunguzi wa kampeni, mkutano ambao umejaa. Alhamdulillahi rabbil alamin. Tunamuomba Mwenyezi Mungu, tumeanza kwa salama na tujalie tumalize kwa salama na turudi majumbani kwetu kwa salama usalimini inshallah. Pili, niwashukuruni sana wananchi ambao wamejitokeza kwa wingi sana sana. Mimi siamini macho yangu hapa nilipo. Mimi siamini macho yangu hapa nilipo, lakini ishara moja tu hiyo, ishara kwamba tarehe 28 Wazanzibari tunaingia Ikulu, wala hakuna la kuzuia. Kiongozi amesema siku hiyo baada ya kupiga kura, mimi nende kwa Biwena nikajifiche. No, no, kama ni mapambano nitaongoza mwenyewe, kama ni pambano na nini nitaongoza mwenyewe. Sawa sawa, sawa sawa. Mimi nataka niwe mwanzo kufa, sawa sawa, katika kuitetea Zanzibar yangu, sawa sawa. Kwa hivyo hilo kiongozi kanisamehe. Ndugu wananchi, niseme
Hapa nimechemsha baba.
kwamba
Shule ya watu live ya nini sasa hivi kamera ziko hapa.
tumeanza safari yetu ya kuelekea Ikulu rasmi juzi baada ya Tume ya Uchaguzi wa Zanzibar kuniteua kuwa mgombea wa urais wa Zanzibar. Na sasa gari tushaitia moto, sawa sawa, tushaipiga moto gari, engine sasa hivi nawaka. Hatustop, hatusimami mpaka Ikulu inshallah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Mwaka huu tutashinda na inshallah tutashinda zaidi ya 2015 inshallah. Lakini tofauti na 2015 ni lazima ushindi wetu utufikishe Ikulu, watake wasitake. Mwaka huu Wazanzibari mtafanya historia. Mwaka huu mtafanya historia kwamba ushindi tulioupata utatuletea yale ambayo tunatarajia kwamba chama cha ACT Wazalendo kishike hatamu Zanzibar, na inshallah tutashika hatamu.
Achana nao sasa hivi, rudi nyuma.
Ndugu wananchi, leo ni kufungua kampeni. Kwa hivyo niruhusuni niseme machache juu ya kampeni hii.
Naniruhusu? Naniruhusu? Haya, kwanza niseme, kwanza wewe mwenyewe jiulize, wewe mwenyewe jiulize, wako wagombea 17 wa urais Zanzibar. Wangapi? 17. Sasa jiulize, kwa nini iwe mgombea wa ACT? Kwa nini? Kwa nini awe mgombea wa ACT kwa rais? Kwa nini awe mgombea wa ubunge wa ACT awe mbunge? Kwa nini mgombea wa ACT wa uwakilishi awe mwakilishi? Na kwa nini diwani atoke kwa mgombea wa ACT Wazalendo? Jibu lake ni rahisi sana. Kwanza, ACT kama jina lake linavyosema, chama ACT Wazalendo, maana yake nini? Ni chama cha wazalendo, sawa sawa. Wazalendo wanaipenda nchi yao, sawa sawa. Wazalendo wako tayari kufa kwa nchi yao, sawa sawa. Na mimi naamini kabisa wanachama wa ACT Wazalendo tuko tayari kufa kwa chama chetu na nchi yetu, sawa sawa. Hiyo sababu ya kwanza. Sababu ya pili, ACT Wazalendo ina viongozi ambao washajaribiwa sana, na majaribio yote yote kabisa wameweza kuvuka salama usalimini. Ni kama vile chuma kimetiwa katika tanuru ili kiwe madhubuti zaidi, sawa sawa. Mwenyekiti wa chama hichi ni mie Seif Sharif Hamad. Nimejaribiwa sana. Je, nimerudi nyuma? Nimerudi nyuma mie? Wala wasitegemee kuna siku nitarudi nyuma, sawa sawa. Wasitegemee, labda ninge nini kaburi. Ndugu Zitto Kabwe, kiongozi wa chama, atarudi nyuma huyu? Harudi nyuma hata umchinje huyu, sawa sawa. Kwa hivyo nasema chama chetu kina viongozi wazuri, viongozi wanaojiamini, viongozi ambao hawababaishi. Kama ni jembe atasema ni jembe, jembe sasa ni jembe, hasemi ni shoka, sawa sawa. Sasa angalia vyama vingine vyote, kila mmoja akizungumzia muungano, hata na muungano, hata na muungano, muungano upi? Kila mgombea unayemsikia anajipendekeza kwamba atalinda muungano. Muungano upi huo? Sisi tuko wazi bwana, tunataka muungano wa haki, muungano wa usawa, muungano wa kuheshimiana, sawa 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 sawa, waheshimiwa. Sasa kama chama tumesema nini tunawaahidi Wazanzibari kama watatupa ridhaa yao na kuendesha serikali ya Zanzibar. Kwa hivyo tukatunga ilani, na mimi nataka niwakumbushe Wazanzibari, ilani ile haikutoka kwenye kichwa cha Maalim Seif, ilani ile haikutoka kwenye kichwa cha Nassor Mazrui wala kwa Juma Duni wala kwa Mansur. Hii ni ilani yenu wenyewe, sawa sawa, ni ilani yenu wenyewe. Nataka niwakumbushe tu kwamba nilifanya ziara maalum ya kukusanya maoni ya Wazanzibari katika majimbo yote, kujua nini shida zao na nini mtazamo wao katika kupatia ufumbuzi matatizo hayo. Hao hamkumbuki nyie? Sasa baada ya kukusanya maoni yale, nilofanya mimi ni kutafuta wataalamu wayakalie kitako, wayapange vizuri tu, sawa sawa, hawana lao, Lakini yote yaliyomo ni mambo ambayo nyinyi wenyewe mmeyataka tuyafanye, sawa sawa. Hiyo ndio ilani, na ilani maana yake tunawapeni ahadi kwamba mkituchagua tutatekeleza yaliyomo katika nini, katika ilani. Mshanichague, mshanichague. Kwa hivyo hii tunaokwenda yote ni mchakato tu, lakini mnamjua rais wenu, eh? Mnamjua rais wenu, eh? Ni nani huyo? Waambieni wasikie, waambieni wasikie. Na nasema leo napitia juu juu tu, lakini kampeni zinapoendelea kila wiki tutakuwa tunaangalia sehemu moja ya amani ya nini ya ilani, tunaichambua kwa undani, sawa sawa. Kwa hivyo leo nitaje tu jambo la kwanza ambalo tunahisi ni muhimu katika nchi ni suala zima la utawala au uongozi katika nchi, sawa sawa. Utawala au uongozi katika nini? Katika nchi. Tunahitaji nchi inaongozwa na katiba na sheria, sawa sawa. Utawala wa sheria utawale katika nchi yetu. La kwanza ni nini? La kwanza lazima tutambue kuna mihimili mitatu ya serikali. Kuna baraza la wawakilishi, kuna mahakama na kuna serikali wenyewe. Hii ni mihimili miwili mitatu, na lazima kila muhimili uheshimu mihimili mingine na kila muhimili ufanye kazi kwa kujitegemea wenyewe na kwa kujiamini. Tunataka mahakama zetu ziwe huru, sawa sawa, tena huru kweli kweli kabisa, kwamba majaji wasiwe wanasindikizwa na wanasiasa. Majaji kazi yao ni kutoa haki, sawa sawa. Kwa hivyo majaji watatoa haki, na tunataka mfumo mzuri kabisa. Kama wako majaji sasa hivi ambao tunahisi wana udhaifu fulani, tutawapeleka katika nchi za Commonwealth wakajifunze, wakae kule wajifunze kwa vitendo kwa muda wa mwaka, halafu watarudi hapa sawa sawa, wakiwa wamepikwa. Na majaji chini ya utawala au uongozi wa ACT hawatachaguliwa na rais. Rais atawatamka tu, sawa sawa, lakini kutakuwa na jopo la wataalamu wabobezi wanaoaminika wenye heshima katika jamii. Hao ndio watachambua watu wote wanaotaka kupata nafasi ya ujaji, na halafu wao watamshauri rais, huyu huyu huyu. Kwa hivyo rais yeye anatamka tu, lakini uteuzi unafanywa na jopo. Kwa hivyo majaji hawa watakuwa huru, hawataogopa kwa majaji, mimi kwa jaji kaniteua rais. Hapana, rais hakuteua. Sawa sawa. Tunataka baraza la wawakilishi lenye kujiamini, linaloweza kuisimamia serikali, linaloweza kuikosoa serikali, sio kama alivyosema ndugu Ndugai kwamba wao watakao wabunge sio wanaweza kujenga hoja, lakini watakao wabunge ambao watawapatia thuluthi mbili kwa kila mswada unaokuja. Yaani wabunge wa CCM na wawakilishi wao wanatakiwa wawe robust, kwa sababu tunaamini katika democracy. Basi katika serikali itakayoongozwa na Maalim Seif Sharif Hamad, hao wawakilishi watakuwa huru kuikosoa serikali, kuleta mapendekezo yao serikalini, kuwatetea wananchi wao, sawa sawa. Hawatakuwa mabubu, sawa sawa. Na serikali wenyewe lazima iendeshwe kwa weledi. Serikali pamoja na rais, baraza lake la mawaziri, Pamoja na idara zote na wizara zote. Hiyo ndio serikali wenyewe na mkubwa wao ni rais. Kwa hivyo serikali yangu kwanza itakuwa ni serikali inayoendesha mambo yake kwa uwazi, sawa sawa. Kila mtu atakuwa na haki kujua nini serikali inafanya. Na mimi nasema chini ya serikali itakayoongozwa na Maalim Seif, vyombo vya habari vitakuwa na uhuru wa kuikosoa serikali hiyo, hawatafungwa midomo. Moja katika page program zangu ni kutunga sheria ya Freedom of Information Act, kwamba vyombo vyote vya habari viweze kuikosoa serikali au kiongozi wa serikali au mtu yoyote yule, alimradi hawatukani, sawa sawa, hawavunji sheria, wala gazeti au redio au television haitafungwa kwa kumsema vibaya rais, sawa sawa, haitafungwa, isipokuwa kama kuna mtu anahisi kakosewa, hatoamua waziri wala rais wala TRCA, lakini kama mtu anahisi kakosewa atakwenda mahakamani, mahakama ndio itaamua, sawa sawa. Kwa hivyo vyombo vya habari vitakuwa huru kabisa, na mimi natoa mwito kabisa kwa wale ambao wanafungiwa Tanzania bara, Zanzibar njoni, sawa sawa, kwa sababu suala la habari si suala la muungano. Mtafanya shughuli zenu hapa vizuri kabisa kwa kujiamini. Lakini jengine, serikali nitakayoiongoza, kalisema ndugu zetu, ni lazima tuhakikishe kwamba tunafuata katiba na sheria za nchi yetu, sawa sawa, hatakiuka sheria. Nyinyi mashahidi, serikali ya sasa imeingia madarakani kinyume na matakwa ya katiba, au sio? Kinyume kabisa. Lakini serikali yangu itafuata sheria juu ya msumeno. Na mimi nataka katika kipindi cha miezi 6 tu baada ya kukaa kwenye kiti cha urais, nitapeleka mswada kwenye Baraza la Wawakilishi ambao ni kutunga sheria ya kuweka mchakato mzima. Rais Maalim Seif anachukia rushwa, sawa sawa, na kwa hivyo serikali yake nzima lazima wachukie rushwa. Na mimi nikimgundua kama nina waziri au katibu mkuu au ofisa yoyote yule amechukua rushwa, siku hiyo hiyo serikalini anasema bye bye na serikali hii, sawa sawa kabisa. No tolerance. Nataka zero tolerance kwenye rushwa. Hawa wanasema wanapiga vita rushwa ati, lakini hawa wanashangaza, wana mpango, tunasikia toba shikio, toba shikio, wana mpango ati wameleta pesa kuwanunua viongozi wa ACT Wazalendo wawape taarifa. Na taarifa wanayotaka ni ipi? Kujua mapema mawakala wetu, na kila wakala wako tayari kumnunua hata kwa shilingi milioni 1. Sasa jamani, ikiwa katika uchaguzi uko tayari kulipa pesa, si rushwa hiyo? Unatafuta uongozi kwa rushwa, halafu mnasema mtajenga Zanzibar mpya. Watajenga nini? Zanzibar mpya. Hawana uwezo huo, sawa sawa, hawana uwezo huo. Zanzibar mpya itajengwa na ACT Wazalendo, sawa sawa. Sehemu ya pili ni sehemu ya uchumi. Uchumi ndiyo jambo muhimu katika nchi. Kama alivyosema kiongozi wa saba, Zanzibar sasa tumefungwa mikono, hatuna uwezo wa kuifungua, kila kitu tumebanwa, hatuna hata haki ya kufanya sera zetu za kiuchumi. Sera zote zinatungwa Dodoma, sisi tunafuata tu bila kuzingatia kwamba bara uchumi wao ni resource based, tunategemea sana madini, kuuza katani, kuuza nini. Zanzibar uchumi wetu ni wa huduma, service economy. Haiwezekani kabisa uchumi ambao based na resources ukawa sawa sawa na uchumi ambao unapiga mbele sana kwenye mambo ya huduma. Kwa hivyo lazima tupate uhuru wetu, na tutaudai uhuru wetu wa kufanya monetary and fiscal policies kwa Zanzibar, kwa manufaa ya Zanzibar, ili tuweze kutumia rasilimali zetu, kutumia vipaji vya watu wetu kwa maendeleo ya Zanzibar yetu, sawa sawa. Lakini zaidi ya hapo, nasema serikali itakayoongozwa na Maalim Seif itaweka mazingira mazuri ya uwekezaji, kuwataka wawekezaji wa ndani na wa nje wa nchi waje kuwekeza Zanzibar na kuhakikishia kwamba mali zao ziko salama. Sawa sawa. Watu hawana uhakika wa mali zao. Leo unadowea, umemalizikiwa na pesa, unachungulia wapi kuna pesa, unazitoa. Nani atakuja? Hadi mtu. Lakini nasema serikali yangu itakuwa na mazingira mazuri za investors, na nchi inaendeshwa na investors. Jamani, serikali kazi yake ni kuregulate, kutunga sheria, kuhakikisha kama mambo yako sawa, lakini wape nafasi investors. Nitawapeni mfano tunavyobanwa na wenzetu, ndugu zetu wa damu, kina Zitto Kabwe wanaotuma wanatubana. Yeye katoa mfano wa bandari, mimi nawaambia hii airport, hii Terminal 3 inashangaza. Sasa hivi miaka 13 terminal building hajamaliza. Na tulipokuwa serikalini, nafikiri Mazrui anakumbuka kwamba Rais Shein alituambia kwamba kishazungumza na rais wa China, na rais wa China kamwahidi kutoa pesa kumalizia terminal. Na mimi naamini kabisa Shein alizungumza na rais wa China, na rais wa China alikuwa tayari kwetu. Nini kimekwamishwa? Tunaambiwa kuna kitu hadi tupate sovereign guarantee kwamba nchi ambayo inatambulika kimataifa ndio itoe dhamana, na kwa hapa ni Tanzania, kama ilivyo kwa mradi wa bandari, kama ilivyo kwa mradi wa bandari na kwa airport. Waziri wa fedha wa bara kakataa kutoa saini. Kwa hivyo ndo ingekuwa ni jambo la kuoza, lingeoza lile, lakini sasa linakuwa gofu sawa sawa, kwa sababu tu wenzetu hawataki tufanye mradi wowote kwa maendeleo. Kwa hivyo mnahitaji serikali ambayo inajiamini kupambana na watu hawa ambao hawapendi Zanzibar, sawa sawa. Na mimi nawaambieni, mkinichagua kwa rais, nitamaliza terminal building sawa sawa, nitamaliza, nitajenga bandari sawa sawa, kwa sababu mimi sitaki mchezo bwana, katika mambo ya nchi sitaki mchezo. Tutapambana kama Magufuli ataendelea, na mimi sidhani kama Magufuli ataendelea. Kama Magufuli ataendelea, mimi simwogopi Magufuli, nitakwenda kupambana naye. Achague moja tu. Je, atatuachia tufanye shughuli zetu au hatuachii? Kama hatuachii, namwambia muungano wako hauna maana yote, kwa heri sisi.
Hivi ndio wanavyotakiwa wafanywe hawa, sio kwenda kuangukia, sio kwa nini kuangukia. Na mimi na hakika kwa sababu Zanzibar itakuwa nyuma yangu, hawawezi kunifanya chochote. Najiamini kabisa, kwa sababu nyie mtakuwa nyuma yangu, au sio? Au sio? Watanifanya nini wale? Hawana hata moja. Kwa hivyo nasema katika masuala ya kiuchumi, kuifungua Zanzibar lazima tuitumie nafasi yetu ya kijiografia ya Zanzibar. Angalia mepu ya Afrika, uangalie wapi Zanzibar ipo. Zanzibar ipo katikati ya coast hii kutoka kaskazini mpaka kusini. Hiyo ni position nzuri, kwani Marekani walipojenga tracking station katika miaka 60 huko hawakuwa pumbavu, waliona hapa ndio pahala pekee panapofaa. Kwa hivyo sisi serikali zote za CCM zimeshindwa kutumia nafasi ya kijiografia ya Zanzibar. Sisi tutatumia nafasi hiyo kwa vipi? Na ukitaka kuifungua Zanzibar, kila siku naambia Mazrui, jenga bandari nzuri kubwa ya kisasa, very efficient. Meli inakuja baada ya saa 18 imeshapakua na kupakia na kuondoka, sawa sawa, very efficient. Wala hayo maneno ya waziri wa fedha wa bara kwamba haiwezi kuruhusu Zanzibar na bandari kwa sababu Dar es Salaam itakufa, basi mara hiyo wajitayarishe bandari ya Dar es Salaam kufa kabisa. Sawa sawa. Wadhania mimi nitakubali upumbavu huo? Wadhania tukubali upumbavu huo? Tutajenga bandari. Na mnaambieni hawa tu jamani, nawaambieni sisi tuko kwenye serikali. Wenzangu nakumbuka, kisha kuja mtu investor hana masharti yoyote, yuko tayari kuanza kujenga bandari ya kisasa Zanzibar. Bwana mkubwa Dr. Shein akasema, twasubiri ndugu zetu wa China watatujengea. Mpaka leo, mpaka leo. Mwisho amefikisha pahala Shein wa watu anachanganyikiwa, anasema ati watajenga bandari kwa pesa zao wenyewe. Hawana pesa za kusafisha misingi, wana pesa za kujenga bandari. Hadanganya watu sana. Kwa hiyo wanasema ni lazima tujenge nini? Bandari, kwa sababu ndio ufunguo wetu. Lakini bandari peke yake haitoshi, lazima na airport ya kisasa kubwa, sawa sawa. Kwa sababu nini? Hapa lengo letu ni kwamba meli kutoka kaskazini hazina haja za kwenda mpaka Cape Town. Wanakuja Zanzibar, wanapakia, wanapakua, wanapakia, wanakwenda wanarudi. Na wa kusini wanakuja hivyo hivyo mpaka hapa, wanapakua, wanapakia, wanaondoka within 18 hours. Sawa sawa, hawana haja ya kwenda kote huko. Sasa hii bidhaa wanaokuja tuna airport, kwa sababu kuna nchi ambazo hazina bandari, wanaita landlocked countries, hawana bahari, hawana mifuko. Hao tunataka pahala ambapo wasipate tabu, kila wanachokitaka waweze kuja Zanzibar, na hapo hapo kuna huduma za kutosha. Wakishanunua bidhaa zinarushwa kwa ndege, sawa sawa. Kwa hivyo mambo mawili haya, bandari na airport nzuri na barabara nzuri za kuunganisha mambo mawili, umefanya sehemu kubwa sana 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 ya kuifungua Zanzibar, sawa sawa. Lakini kama hayo haitoshi, nasema uchumi wa huduma utaimarisha, utalii, biashara, sawa sawa. Vitu kama tunataka kwa mfano hapa Msumbiji Wana gesi asilia na mafuta. Kenya wana gesi asilia na mafuta. Tanzania wana gesi asilia na mafuta. Sasa wale ambao wanatafuta mafuta na gesi asilia na wale ambao tayari wanachimba, kuna huduma lazima wazipate, matengenezo ya vifaa vyao. Tumefanya Zanzibar ni center ya kutoa huduma hizo, sawa sawa. Kwa hivyo wote watakuja hapa, sawa sawa. Namwambia mwenzangu CCM akopie sera hizo, sawa sawa, akopie maana na uzoefu 2015 ilikuwa nikishasema mimi kitu, siku ya pili naye mwenzangu naye akisema yale yale. Hata niliposema Singapore, yeye akasema wapi? Dubai. Hey, hey, hey. Kwa hiyo unasema tutaifungua Zanzibar. Na haya yote haya tunafanya kwa ajili yenu vijana wangu.